Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, mimi bado niko naye hapa, na siku ya jana nimetoka kuletea story kwamba kuna posti ambayo aliweza kuiposti ya kwanza kabisa ya kumuishi Diamond Platnumz happy birthday. Ile posti Zuchu kaitoa. Sasa sio tu kuitoa ile posti bali pia ile posti ambayo aliweza kuandika caption ambayo watu wengi hawakuipenda, ambapo Zuchu hakuonesha malavidavi yoyote yale kwa Diamond Platnumz, na watu wakasema kwamba kwa nini Zuchu amtakie heri mwanaume wake kwa maneno makavu hivyo, ambako Zuchu aliandika tu kwamba happy birthday my boss, my mentor and my best friend. Mungu akujalie azidi kukuinua zaidi ili na wewe pia utuinue wengine kama unavyofanya. Unaona bwana, caption fulani hivi ambayo haikuwa na maneno ya kimapenzi kabisa, kina Nifa kina nani wakalalamika. So Zuchu akawa ameposti posti nyingine na kumtagi Diamond Platnumz na kusema ILOVE YOU. Unaona bwana, ambako ilikuwa ni video ya Zuchu akiwa na Diamond Platnumz kama ambavyo unaiona hapo. Sasa hii posti pia ambayo watu wengi waliweza kukubali kwamba baada ya kumlalamikia kwenye posti ya kwanza akaja akaposti hii posti ambayo ni hiyo video ambayo kwa sasa hii posti kaifuta, ambapo hii ndo watu wengi walikubali kwamba Zuchu aliandika Diamond Platnumz ILOVE YOU. Watu wakasema sasa hapo sawa, kina Nifa wakasema hapo sawa, kina Batuli wakasema hapo sawa, kina nani wakasema hapo sawa. Wakasema kwamba kumbe bwana nguvu ya watu ina kitu. Kauli za watu zina kitu, kwa sababu watu waliweza kumshambulia Zuchu kwamba bwana, kwa nini andike caption fulani hivi kavukavu kwa mpenzi wake. So akawa ameandika hapo kwamba Diamond Platnumz ILOVE YOU. Sasa ile posti pia Zuchu kaifuta. Kaifuta, na sasa hivyo ukipita kwenye akaunti yake Instagram hiyo posti haipo. Zuchu alichokibakiza ni amebakiza kitu ambacho hakina mahaba yoyote ndani yake, kitu ambacho ni cha kumtakia tu Diamond Platnumz heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, bila kuwa na maneno fulani hivi ya mahaba mahaba, bila kuwa na maneno fulani hivi yasiyokuwa na maana, ambako tu ameandika Chibu Day bas. Unaona bwana, alafu akaposti picha zake Zuchu akiwa na Diamond Platnumz. Unaona bwana, alafu tu akaandika Chibu Day basi, hakuweka maneno fulani ya mahaba, hakuweka maneno fulani ya nini. Hatari kweli kweli. So watu wengi walikuwa wanasema oh bwana Zuchu jiachie, leo ni siku yako, mwanaume wako anatimiza miaka kadhaa, miaka 35, lakini Zuchu aliwalizisha na sasa kazitoa zile posti na amebakiza posti moja tu ambayo ameposti, alafu akaambatanisha na wimbo wa Omar Kopa, shemeji yake Diamond Platnumz, kakake na Zuchu ambaye sasa ni marehemu. Wimbo unaitwa Nipepe. Unaona bwana. Ila Zuchu, haya bwana jamani, nitakupitisha mimi kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini kwenye hii post ambayo Zuchu kaweza kuibakiza hapa kwenye akaunti yake Instagram. Ukipita ndo utaikuta, lakini zile zingine zote kaweza kuziondoa, hazipo. Ukipita utakuta hola, hakuna kila kitu. Huyu akaja akasema acha nisome tena comments, kwa sababu kwamba kama unafurahi mahusiano yao na unawaombea wadumu, basi tujuane hapa. Akasema pia kwamba mposti na watoto wake, mposti na mtoto wake Nasibu Junior. Huyu akaja akasema kwamba kaja akasemaje? Anasema kwamba mfunge ndoa tu bwana, maana mnapendezana sana. Kwa sababu kwamba happy birthday, kwa sababu kwamba hiyo party inafaa ingeenda kufanyikia nyumbani kwa P Diddy. Akasema kwamba shida ni mwenye alileta story ya P Diddy. Huyu akaja akasema pia kwamba utatumika sana Zuchu, lakini kuolewa hautaolewa ng'o. So huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba atatumika sana, lakini swala zima la kuolewa kidogo itakuwa ni changamoto. Kwa sababu kwamba my family, kwa sababu kwamba wacha wapige, kwa sababu kwamba we Zuwe utatua. Happy birthday to King Diamond Platnumz. Much love, Mungu awaweke inshallah. Congratulations your husband, my life needs kwamba congratulations to your husband, my life needs happiness. Sasa kwamba simuoane tu jamani. Sasa jamani, ona mlivyopendezana hapo. Au akaja akasema Didi yule, kwa sasa kwamba ewa, kwa sasa kwamba hivi ndo tunapenda sasa Dazu. Heri ya kuzaliwa Simba, nani mwingine Kazum. Huyu akaja akasema kwamba sasa umefurahisha, kwamba sasa umenifurahisha, wacha niende nikaoshe vyombo. Kwa sasa kwamba enjoy your day Chibu, more good life. Huyu akasema kwamba love beats, penzi liwe pale pale inshallah. Kwa uwezo wa Allah awape ndoa inshallah. Kwa sasa kwamba haya, muja mnunue maua na perfume. Kwa sasa kwamba sasa itakuwaje hapo? Mama anataka mwanae aoe mcha Mungu na anayeswali. Huyu akaja akasema pia kwamba umesikia mama anataka mkwe mwenye mke mwema, kwa hiyo jitahidi Zuchu. Kwa sasa kwamba umemwekea na wimbo wa shemeji yake, si ungesema happy birthday baby wangu. Kwani unamwogopa nani Zuchu? Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday. Kwa sasa kwamba Chibudei FC Nasibu Junior More Life, happy birthday to you, my favorite superstar. Basi natosha kivumbi leo Zuchu watakupididi. Kwa sasa kwamba Lion akiwa na queen wake. Kwa sasa kwamba wewe Diamond drop comment tajiri. Na huyu akaja sasa pia kwamba happy birthday to the king of African music Diamond Platnumz, your talent, dedication and passion for music have inspired millions across the globe. Anasema you have not only put Tanzanian music on the map, but have become a beacon of success and excellence for the entire continent.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.